Gereza Kuu Butimba ni miongoni mwa magereza yenye miradi iliyoanzishwa ili kufanikisha utekelezaji wa agizo la Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee na serikali kwa ujumla kwamba magereza hayana budi kujitegemea. Baadhi ya miradi iliyoko gerezani hapo ni utengenezaji wa matofali, kiwanda cha kutengeneza mikate na vitafunwa vingine, ufugaji wa ng'ombe na kuku, zahanati, bwalo, ufumaji wa masweta na kiwanda cha ushonaji. Licha ya uanzishwaji wa miradi hiyo, nilitaka kujua kama je, inaleta matokeo chanya kwa maana ya kupunguza au kuondoa utegemezi, na ndipo mkuu wa gereza hilo, kamishna msaidizi wa magereza Isani Lali Mjimbi anasema.
Kwa ujumla miradi hii inasaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 kupunguza utegemezi serikalini. Kwa mfano mafuta ya magari ya kuendeshea kituo tunatumia miradi hii ya gereza. Lakini pia shughuli ndogo ndogo, kwa mfano stationery, ununuzi wa uniform za wafungwa, tunatumia fedha za miradi, tunanunua mafuta kwa ajili ya chakula, tunanunua sukari kwa ajili ya wafungwa na mchele kwa ajili ya wafungwa. Mara nyingi tukiwa nafasi nzuri, vyakula hivi vyote tunavinunua, ukiacha mahindi, ukiacha na maharage ambayo kiasi kubwa tunapata kutoka shirika letu la magereza Shima. Lakini vile vile tunasafirisha wafungwa hawa wanaomaliza vifungo vyao, tunawasafirisha kuwarudisha makwao, tunatumia hela za miradi ya bunifu.
Je, ni mbinu gani inayotumika kusimamia miradi hiyo?
Kwanza tuna kamati ya miradi ambako ndani ya kamati ya miradi kuna maafisa na kuna askari wa kawaida.
Je, maafisa na askari wote wanashirikishwa ili kujua mapato na matumizi ya miradi hiyo?
Kwa ujumla tuna maafisa wote wanashirikishwa kujua mapato na matumizi ya miradi hii. Lakini kwa upande wa askari mara nyingi tumekuwa tukitumia kamati kwa sababu kamati imetoka kwa askari.
Ni wazi ubadhirifu na wizi huwa ni tatizo kubwa katika miradi inayoanzishwa na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Na hapa mkuu wa gereza anaeleza namna anavyokabiliana na changamoto hiyo.
Namna ya kudhibiti ubadhilifu kwenye miradi hii, kwanza tuna watu wangu wa usalama. Katika gereza hili na watu watatu wa usalama wanazofanya shughuli za usalama. Kwa hiyo mara nyingi nawatumia hawa kutumia mbinu zao walizofundishwa za kiusalama kufuatilia kila mradi. Lakini mimi kwa fani yangu mimi ni mchumi. Kwa hiyo kwa mchumi nazo nina mbinu zangu ambazo nazitumia kuhakikisha kwamba siwezi kuibiwa kwenye miradi yangu. Mojawapo, kwanza sikai ofisini. Mara nyingi naenda kwenye maeneo ya uzalishaji. Kama ni tofali, wanaanza asubuhi, najua leo mifuko iliyopelekwa site ni mifuko 30, na najua mifuko 30 inatoa tofali kiasi fulani kulingana na idadi tunayofyatua kwa kila mfuko.
Ujenzi wa nyumba mpya za kisasa kwa ajili ya maafisa na askari ni agizo la mkuu wa jeshi, na hapa mkuu wa gereza anaeleza mikakati yake.
Kwa upande wa ujenzi wa nyumba za watumishi, mpaka sasa hivi tuna matofali ya kuchoma 10,000 ambayo tumeshayaandaa, yameshachoma yako vizuri kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za maafisa na askari.
Ikumbukwe kuwa Gereza Kuu Butimba ni miongoni mwa magereza makubwa hapa nchini yenye mahabusu wengi wasiofanya kazi, na huu ndio ushauri wa mkuu wa gereza kwa serikali na vyombo vyake.
Kuhusiana na changamoto ya wingi wa mahabusu gerezani, kwa mfano gereza Butimba kwa siku ya leo tuna mahabusu 628 na wafungwa wako 651. Kwa hiyo almost ni nusu nusu. Kwa hiyo unaweza kaona hapa mahabusu bado ni wengi, na hawa hawafanyi kazi yoyote. Wanawategemea wafungwa wafanye kazi ndipo sasa tuwalishe mahabusu. Kwa hiyo mimi labda niombe kwa vyombo vya upelelezi, mfano polisi, basi upelelezi uwe unakwenda haraka. Upelelezi ni muda mrefu, lakini na pia mahakama kuchukua muda mrefu kuchukua hatua ya kuwafunga ama kuachia, ndilo linalosababisha pengine tulikuwa na msongamano mkubwa gerezani. Lakini vyombo hivi viwili vikifanya kazi kwa wakati, polisi akamaliza upelelezi kwa wakati na mahakama ikamfunga mtu kwa wakati, Bila shaka tutapunguza msongamano magerezani, na kama mtu amefungwa basi tunajua huyu akienda gerezani anafanya kazi, atajilisha na atalisha na wengine pia.
Mkuu wa jeshi katika hotuba yake ya kuaga mwaka 2021 aliyotoa tarehe 31 Disemba mwaka 2021 aligusia suala la ulinzi wa mazingira kwa magereza kupanda miti. Je, gereza kuu Butimba limejipangaje kwa kuzingatia kuwa gereza hilo kuni ni nishati inayotegemewa sana ili kupika chakula cha wafungwa?
Kimsingi niseme nishati tunayotumia sasa hivi bado tunatumia kuni, na tumepanda miti mingi kwa ajili ya kuni, lakini tunaendelea na zoezi la kupanda miti. Lakini pamoja na hilo bado nishati ya kuni inaelekea kupitwa na wakati kwa kiasi fulani. Sasa hivi Tanzania tunazalisha gesi. Mimi nafikiri ingefika wakati sasa serikali ione umuhimu wa kupunguza bei ya gesi hasa kwenye magereza, kupunguza bei ya gesi ili hasa kwenye ili magereza haya makubwa pengine yafike mahali yawe na uwezo wa kutumia gesi.
Mkuu wa gereza akiwa ameeleza hayo. Je, mkuu wa miradi ya gereza hilo, mrakibu msaidizi wa magereza Selemani Masau alikuwa na lipi la kusema?
Na mpaka sasa tumefikia hatua ambayo ni nzuri kimsingi, hatuko tena tegemezi sana kama tulivyokuwa awali, kama kutegemea bajeti ya kila mwezi kuletewa. Kupitia miradi yetu tumeweza kujiendesha kama kituo.
Miradi hii mikubwa inayoendelea kuanzishwa katika magereza mbalimbali hapa nchini ilimsukuma mkuu wa gereza kuu Butimba na askari wake kumwagia sifa kamishna jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee.
Kuhusiana na uongozi wa jeshi wa sasa, kwa maana ya CGP wetu wa sasa Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, mimi niseme tunakwenda vizuri, uongozi wake ni mzuri. Tungependa tuendelee na afande wetu wa sasa kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu tunavyo magereza yanavyokwenda sasa hivi kwa kweli ni spidi ya namna yake.
Uongozi wa CGP wetu Suleiman Mzee kwa kweli ni mzuri na tunaufurahia sana. Ameanzisha miradi mikubwa, anatatua changamoto zetu kwa kusikiliza, amefungua Telegram, anasikiliza kule maoni na anayafanyia kazi.
Kuhusiana na uongozi wa kamishina wetu, uongozi tunaona unaendelea vizuri, sababu tumeona miradi mingi imeanzishwa katika jeshi la magereza ambao hakika inaleta tija katika maendeleo ya jeshi la magereza.
Yote kwa yote, kuanzisha miradi katika magereza ni hatua ya kwanza, lakini kuisimamia na kuilinda ili itimize malengo yaliyokusudiwa ni hatua nyingine. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari makao makuu ya magereza iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Sengerema. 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 Jembe.